Game First Quality Tanzania Limited Production.
Katika nyumba hii bila mpangilio maalum.
Nami sitaki kuchanjwa chale.
A Point of No Return ni filamu bora ya Kiafrika inayoainisha tofauti za tamaduni mbalimbali zinazofaa na zisizofaa katika jamii. A Point of No Return.
They thought it's a point of no return. You will get to the point with no way back. It's a point of death. A point of no return. A point of death.
Asante kwa kumbadilisha Lamek na kumfanya awe mume mwema. Uhimidiwe, ubarikiwe, twakuinua Mungu we.
A point of no return. A point of death.
Cross My Sin ni filamu bora ya Kiafrika iliyoshirikisha wacheza filamu maarufu toka Tanzania na Nigeria. Cross My Sin. Cross My Sin.
I'm asking for forgiveness.
Toba ya kweli.
You put a child in my car?
Because you are the father of this baby.
Never, my dear wife.
Haikuwa hivi.
Cross My Sin.
Go and look for the person who impregnated your daughter, not my son.
I'm not involved in this scandal.
Sasa Gladys kaenda wapi?
I am tired of this business of going and coming back.
Kasemaje?
Kakata.
Oh my God. It's true.
Cross My Sin.
And the child is mine. May the Lord bless us all.
Cross My Sin. Pata nakala yako sasa, iko madukani.
Kamutande ngogwe maji ya jawa. Wenende pwani weni kamutande ngogwe maji ya jawa. Sefu we nguo yako mbaya usinidie vumba, nasema kanguo kako kabaya usinidie vumba. Wenende pwani weni kamutande ngogwe maji ya jawa. Wenende pwani weni tande ngogwe. Vipi, mbona unagonga kamulango kwa nguvu bwana?
Samahani.
Okay, na haka ni karangi kanguo hadi kanywele. Mimi lakini woke, ulikuwa una kashida gani?
Nilikuwa nahitaji kuona mwenye nyumba.
Ah, mama mwenye kajumba. Ulikuwa na ka appointment naye au umekurupuka tu umekuja huku?
Ah, sina appointment.
Unafahamiana naye?
Ndio namfahamu.
Okay, wewe unaitwa nani mwenzangu?
Mimi Mama Nelson.
Umesema unaitwa Mama Kanelson. Unakaa wapi?
Nakaa Mbezi.
Ulikuwa una kashida naye gani bwana? Samawani, samawani. Kamwi, kamwi. Samawani sana eh.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Nikusaidie nini?
Mimi mamake na Nelson.
Hey, nimefurahi sana kukufahamu. Naitwa Anita.
Nakufahamu?
Unanifahamu? Ni Nelson eh?
Hapana, tuache hayo. Mama yupo. Umenifuata ofisini ukaona haitoshi mpaka unifuate nyumbani kwangu, sio? Hivi Bella, ina maana wewe kweli mimi unifahamu? Nataka nikukumbuke, sio? Nikukumbuke? Hebu ondoka sasa hivi kabla sijakutupia mawe.
Hey, mama unataka majiwe?
Lete mawe kwa haraka tumtoe huyu.
Unataka majiwe?
Eh, lete.
Tukatoe haka, tukatoe tu mama, get out.
Mtoe huyu mtu haraka.
Get out! Get out!
Mama, kwani mfanyia hivyo mama Nelson?
What? So
Get out!
Tena amesema ananifahamu.
So what?
Get out! Get out! Kaona toka mwana kule getini hapa amevaa nywele nyekundu, kama mdomo kekundu kwa nyekundu, nikajua kalidi kadi tu hapa. Haya, get out! Get out! Get out! Get out! Salamu zao. Ha!
Walu walu.
Na?
Njoo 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 haraka.
Eh, mama.
Nimekwambia sitaki kuingiza watu wasiojulikana ndani ya nyumba hii.
Samahani.
Unataka kazi fanya, hutaki out.
Ma.
What?
Nini maana yake? Nini maana yake? Tabia gani? Ha? Kwa sababu ana pesa? Kwa sababu ana wadhifa na uwezo wa juu, ndio maana akuzalishe kiasi hicho mama yangu? Ha? Mambo haya ilipasa anifanyie mimi, sio wewe. Hmm? Hasira zake kwangu anazileta hadi kwako. Tabia gani? Ha? Hata tangu hizi za marehemu yule mzee hajawahi kunivunjia heshima kiasi hiki. Kwa nini anifanyia hivi?
Yes. Naitwa Feti au Mama Nelson. Naomba unisikilize kwa makini. Umeshindwa kumtendea haki mtoto wangu. Sasa naomba mimi haki yangu ya miaka 20 iliyopita katika hospitali ya St. Gabriel mwezi wa kwanza saa 4:30 usiku. Bila shaka unanikumbuka vizuri. Nahitaji hiyo haki yangu. Stupid.
Yes, Anita. Hello, Anita.
Unasemaje? Samahani anti, naulizia mtaa wa Kiota. Mtaa wa Kiota ni mtaa unaofuata baada ya huu. Aha, okay. Na namjua kijana mmoja hivi anaitwa Nelson. Hapana, simfahamu. Amjui, anaishi na mama yake anaitwa Mama Nelson. Ah, kwa Bi Feti. Yes.
Okay, sina uhakika sana ila ni nyumba ya tatu baada ya kona. Jaribu kuulizia tu. Okay, thank you. Na unaenda wapi? Naweza kukupa lift? Hapana, asante. Mimi niko karibu na kufika. Okay, asante.
Kwa nini amfanyie vile? Kwa nini amdhalilishe kiasi kile? Anita, mama yangu mzazi ni wa kumfukuza kwa mawe kweli? Kwa nini ananichukia kiasi hicho? Mimi nimeua mtu? Yaani hasira yake hadi kwa mama yangu eh?
Mimi mwenyewe binafsi sijui niseme nini. Ila naomba samahani sana kwa wote waliofanya mama yangu. Lakini usiumie sana, nafikiri unamjua mami vizuri.
Lazima niumie kwa sababu huyu ni mama yangu mzazi. Mambo yale alifanya anifanyie mimi, sio mama yangu. Lazima mheshimu.
I know, lakini imeshatokea, no way out.
Ah. Kwanza na wewe mimi nafikiri bora uondoke kwa sababu hakuna chochote unachokuja kunisaidia hapa. Hakuna mchango wote naoona kutoka kwako. Ni bora tu uondoke.
What? Ina maana unanichukia hadi mimi?
Lazima nikuchukie kwa sababu wewe ndio chanzo cha mimi kufukuzwa kazi. Wewe ndio chanzo cha mimi kunisababishia matatizo yote haya. Eh? Sasa bado unazidi kunifuata niishie jela mimi. Unataka niende jela? Nenda.
Okay. Kama umesema mimi ndio chanzo cha kufukuzwa kazi. So nitaondoka, ila naomba uchukue hii.
Anita. Anita, asante.
Nzuri, habari yako?
Yaani nimekuona toka kule. Yaani unapita mtaani kwetu hata kuja kutusalimia jamani.
Hapana, unajua nilikuwa na mambo mengi kweli kichwani. Vipi lakini habari za siku?
Namshukuru Mungu sana.
Hawajambo nyumbani?
Hawajambo.
Sawa.
Karibu nyumbani.
Haya, asante.
Mama, wameshafika tayari.
Nini?
Okay, waambie nakuja.
Shikamoo.
Marhaba.
Ah, kuna ni wanawake wenzangu kutoka kanisani, tuna jumuiya nyumbani.
Ah, nzuri sana.
Umemwona binti yako Mary?
Ndio huyu Mary alikuwa akilialia. Maskini ameshakuwa mama tena. Sio yule tena alikuwa kinalialia wakati ule.
Tena namshukuru Mungu, ni binti aliyeokoka na anamcha Mungu.
Ah, vizuri sana Mary, umefuata njia iliyonyooka. Mungu akubariki eh.
Amen.
Mary, huyu ni mamako mkubwa, ni nesi mstaafu. Toka nina ujauzito wako hadi najifungua, yeye ndo alonisaidia. Kakubeba sana.
Nashukuru sana kufahamu.
Asante na sana.
Unanijua vizuri eh?
Tangu na siku hii moja.
Okay, basi naomba utembelee nyumbani kidogo ili nikakuandalie chakula. Japokuwa itakuwa kidogo lakini itakuwa cha kushukuru kwa kumsaidia mama wakati anajifungua mtoto Mary.
Vizuri Mary, lakini leo sina nafasi.
Okay, basi niahidi.
Nakuahidi. Iko siku nitatokea, usijali.
Bifeti, nakushukuru sana.
Haya.
Karibu nyumbani sana.
Haya. Asante.
Aya, kwaheri.
Haya, haya, asante.
Wewe inaelekea hunifahamu mimi. Hebu uliza majirani wote mtaa mzima watakueleza mimi ni nani.
Sina haja kukuulizia na kufahamu vizuri.
Wewe unifahamu. Hivi mwanao ushafuta kazi, kwa nini unakuja kunikera kila siku? Alafu unajua mama, nikiamua kukushughulikia mwanao Nelson hata kuona tena. Sasa kuanzia leo nataka uondoke katika nyumba yangu na usirudi tena katika hekalu langu hili. Sawa?
Najua Bella, uwezo wao unao. Lakini mimi sikuja hapa kwa shari. Na kwa msisitizo na kurudishia tena. Umeshindwa kumtendea haki mtoto wangu. Sawa? Sasa nirudishie mimi haki yangu ya miaka 20 iliyopita. Unakumbuka katika hospitali ya St. Gabriel mwezi wa kwanza tarehe 6 saa 4:30 usiku. Kwa hiyo Bella, usije ukajidanganya kwamba unatembea katika jangwa ukataraji kivuli. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa heri.
Haya ndio maisha ya Mary. Tumemlea kwa misingi thabiti na imara, lakini tunayosikia yanatutisha.
Wakati mwingine anakuja akiwa analia na kudai kapigwa. Wakati mwingine anadai kuwa anaitwa majina ya ajabu kwa barabarani, hasa jina la Anita.
Mbaya zaidi, mpaka viongozi wa kanisa wanakuja kushtaki kuhusu vitendo vyake huko nje, lakini ukimuuliza Mary anakataa kabisa.
Baba Mary na Mama Mary, nimempokea Mungu katika maisha yangu, aniongoze na anitakase. Lakini huwa namlilia kila siku kwa dhambi niliyoifanya miaka 20 iliyopita. Tatizo la Mary nalijua, tiba ya Mary naijua, na ndio maana nimeamua kuwa mkweli. Nitasema ukweli endapo tu mtanihakikishia usalama wa maisha yangu.
Sema, tutakulinda.
Wakati ulipokuwa na ujauzito wa Mary, mimi ndo nilikuwa mkunga nilikuzalisha.
Hey, ndio.
Nakumbuka ulikuja katika hospitali ya St. Gabriel saa 4:30 usiku miaka 20 iliyopita, na nilikuzalisha nikakwambia kwamba umezaa mtoto mmoja wa kike.
Ni kweli Mary?
Ukweli ni kwamba ulikuwa umejifungua watoto mapacha,
What?
yaani mabinti wawili wa kike.
No. No. Tena uongo mkubwa.
Ni kweli. Ngoja nikwambie.
Feti, nilikuwa nakuthamini na kuheshimu. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Mtoto wangu, damu yangu, unaamua kuiuza? Huyu ni mchawi.
Mama, tuliahidi tutamlinda. Mbona unakuwa hivi? Kaa tumsikize. Please, sit down.
Bella alikuwa akitafuta mtoto baada ya kizazi chake kufunga. Alikuwa anafanya hivyo kwa kumridhisha mume aliyekuwa naye, kwa sababu mtoto aliyekuwa naye ilikuwa si kizazi cha huyo bwana. Kwa hiyo aliniomba nimsaidie, na mimi ndio nikafanya hivyo. Lakini aliniahidi angenilipa pesa nyingi sana. Baada ya mimi kumsaidia, hakutekeleza ahadi yake mpaka leo hajanilipa hata hizo pesa zenyewe.
Oh. Kwa hiyo umeamua kuwa mkweli kwa sababu hakukulipa?
Hapana, nimeamua kuwa mkweli baada ya kumjua Mungu.
Je, unafahamu anakoishi huyo mama na huyo binti yetu?
Ndiyo, na huyo binti ndo anaitwa Anita.
Anita?
Anita. Watu walikuwa wanamuita Mary Anita.
Na hilo ndio tatizo.
Unaweza kutupeleka huko anakoishi huyo mama na binti?
Sasa nachokwambia, toka ndani ya nyumba yangu. Nenda huko unakokona wewe kuzuri. Ukakae huko kwa usirudi hapo. Na naomba uondoke kabla sijakufanyia kitu chochote kibaya, Anita.
Anita. Una nini? Una tatizo gani? Maana kama umeshindwa kuelewana na mama ambaye ndo nguzo yetu, tegemeo letu katika maisha yetu, sasa hata mimi mnaniweka njia panda. Maana kila nikikuuliza sababu ya kumchukia mama kimya, unamchukulia kama mtoto mdogo, unamdharau, unamfanyia mambo ya ajabu. Sasa kama una mama mwingine ambaye unamheshimu zaidi ya huyu, sawa.
Ndio maana nakwambia Anita, toka ndani ya nyumba yangu. Mimi sitaweza kuendelea kuishi na wewe. Na nakwambia Anita, asiyefunzwa na mamaye.
Hilo nalijua.
Eh.
Atafunzwa na ulimwengu.
Bora unalijua.
Okay. Mimi nitaondoka katika nyumba hii. Lakini kabla sijaondoka, naomba mnisaidie jambo moja tu. Mwiteni aliyekuwa mwanasheria wa baba. Akifika hapa tu nitaondoka. Samanini kwa usumbufu.
Ni rahisi sana. Uone kama utajiumiza mwenyewe.
Marehemu aliacha usia wake na ni kama ifuatavyo. Marehemu aliacha mke ambaye ni Bi Bella. Aliacha mtoto mmoja wa kike wa kumzaa mwenyewe kwa maana ya Anita. Lakini pia marehemu aliacha mali nyingine kadha wa kadha na ni kama ifuatavyo. Ameacha nyumba mbili, gari tatu, kampuni moja ya usafirishaji na mwisho ni shamba moja la ekari 40 ambalo linapatikana maeneo ya Mpiji. Pia marehemu alimchagua mrithi na msimamizi wa mali zote kuwa ni binti yake Anita. Mke Bi Bella atatunzwa na bintiye Anita.
Bila kuhusika na jambo lolote, zikiwepo mali, isipokuwa kwa idhini ya Anita mwenyewe.
Wewe muongo. Haiwezekani hata kidogo. Yaani mume wangu mimi aache kumrithisha mimi mali akamrithisha Anita. Huo ni uongo. Huo ni uzushi utakuwa umetunga wewe mwenyewe.
Zipo sababu. Kwa mujibu wa wosia wa marehemu, moja ya sababu kubwa zilizopelekea kifo chake zilisababishwa na wewe.
Unanisingizia. Haiwezekani, unanisingizia. Mimi nimuue mume wangu. Mume wangu mwenyewe ambaye nilikuwa nikimpenda. Unanisingizia.
Usijali mama, maana baba aliniambia na mengine nilishuhudia mimi mwenyewe. Nilikuwa mdogo kipindi hicho. Mama, uliingiwa na tamaa baada ya kumrithisha baba kunizaa mimi, maana baba alihitaji sana mtoto kutoka kwako. Ndipo mama ulipoamua kuyafanya hayo.
Baba Anita. Baba Anita. Baba Anita. Hani. Baba Anita, amka. Kumekucha. Amka wahi kazini. Okay? Haya, amka, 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 utachelewa. Sasa amka, nishakutayarishia chai tayari. Nenda kaoge, kapige mswaki, afu uje kunywa chai yako, wahi kazini. Usije ukasema mimi mke mbaya. Sawa eh?
Haya, asante sana mke wangu.
Tosheka.
Baba, jitahidi kidogo. Pole Daddy.
Thank you, my daughter.
Daddy, why don't you see the doctor?
Nilishaonana naye.
Hey, Kai.
It's too late.
Too late? What do you mean? It's okay.
Hebu kunywa haraka bwana, mimi na mambo mengi ya kufanya. Ah, nini sasa? Niangalie kubwa zima ifanya kazi ndogo.
Samahani.
Samahani mwenyewe. Niangalie kwanza. Unakataa eh? Utake? Niangalie kwanza. Bakuli la uji hilo hapo, kama unataka kunywa, kama hutaki acha, shauri yako.
Pole sana baba.
Usijali mwanangu.
Namchukia sana mama. Wakati mwingine sipendi hata kumuona.
Kwa nini?
Sipendezwi na tabia yake. Yaani baada ya kukaa na wewe kukufariji kwa upendo, yeye ndo kwanza nakukandamiza. Simpendi, namchukia kama adui yangu.
Daughter,
Yes, Dad.
hutakiwi kuwa hivyo. Ya kupasa umpende. Mpende adui yako kama unavyojipenda. Utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Hapana baba, hapana. Kiendelea kuwa hivi, mtu unaweza ukaua, na kwa tabia ya mama anafaa hukumiwe.
Imekatazwa usiue wala usihukumu, kwa maana nawe utahukumiwa. Anita,
Baba,
hakuna mwanzo usio na mwisho, na mimi mwisho wangu nauona.
hapana, usiseme hivyo baba, unaumiza moyo wangu.
Najua sina budi.
Sasa baba, ulijuaje kama mama ndiye alikuwekea sumu katika mswaki?
Nilimsikia akiongea kwenye simu akimpa taarifa yule mtu aliyempatia sumu ili nife.
Kwa nini baba? Kwa nini?
Usijali, mwache anachokitaka akipate, ila anachokitafuta maishani katu hatofanikiwa,
Why, Daddy? Mama.
kwa maana amekosa hekima.
Mama. Mama. Kwa nini umemtenda hivi baba?
Sikwambii hivyo ili umchukie mama yako, la hasha. Mpende mama yako, tena mpende sana, lakini usije ukawa kama mama yako katika maisha yako.
Hapana. Siwezi baba. I can't in my life.
Vizuri binti wangu, naomba maji ya kunywa.
Okay. Daddy. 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 Baba. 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 Daddy.
Baba,